Sio.
Karibu sana. Make sure umesubscribe, click notification bell. Baada ya kusubscribe ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then nipe thumbs up, likes, weka comment zako pale, au sio? Na ni kwenye Vijimambo, twende live. Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na hii leo basi kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie katika sehemu ya Vijimambo, ambapo ni tabia chwara sana. Ushaiona mtu ambaye anamdharau tu mwingine kisa na maana ni kwa sababu ya kazi ambayo anafanya au kwa sababu ya vile ambavyo amevaa? Unajua si vema ufike mahali unamwona tu mtu naanda, you are judging a book by its cover. Wamdharau kwa sababu ya kazi anafanya. Naam, kuna ndugu mmoja ambaye alifika mahali akawa anaenda pale, na ni ndugu kanisani, Bwana asifiwe, ameokoka. Na akawa akienda pale kanisani, anakuja anapata kuna dada fulani ambaye amejitolea, anapenda kupanguza kanisa, anakuja pale kanisani, anafanya usafi kila Jumamosi. Huyo dada yuko kanisani na anafanya usafi. Kwa hiyo ndugu akakuja Jumamosi kadhaa, akagundua yule dada amejitolea, anafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo akaona, of course akajua huyu mtu number 1 hana kazi, number 2 hana pesa. Kwa hivyo akachukua shilingi akasema, si hii pesa, akampatia shilingi tuseme kama 200. Si pesa hii 200, si uchukue utapandia matatu ukirudi nyumbani, ama unaweza tumia kivyako, napenda vile ambavyo unajitolea kwa kazi ya Mungu. Alafu akamwambia please, kama umind, twende na wewe kwa gari yangu nichukue card, business card nikupatie, ili in case wafika mahali unahitaji kazi na kadhalika, kama unahitaji msaada wowote unaweza ukanipigia. Na huyu dada with all humility akatoka tu akamfuata, akaenda jamaa akampatia business card. Alipompatia business card, dada anaona okay, nishapeana, amepewa the business card na huyu ndugu ndio aende aendelee na kazi yake. Akasema lakini it's okay, wacha basi niweke hii kadi vizuri, nitakupigia tu, haina shida. Na ndugu wakiwa tu amesimama akasikia gari linafanya hapo kando chwichwi, akashindwa. Huyu ndugu alikuwa na kagari tu, kagari ka kawaida, si gari mbaya, ni kagari ambako kanaweza kukusafirisha. Ni kigauge bei, ni kagari ka shilingi karibu 200 au 300, between 200 and 300,000. Ni kagari kamzee hivi. Lakini dada naye gari yake yenye inapiga kelele hapo chuchui, akafungua, akaweka hiyo business card ndani na akamwambia excuse me, wacha na mimi nikupatie yangu. Akachukua yake ndani akampatia. Na alipompatia, jambo la kwanza, dada ana gari masin mzuri ya mita milioni kadhaa. Wachana huyu ako na 200,000 300. Dada ako na gari la milioni kadhaa. Na kwa business card huyu dada ni manager katika kampuni fulani. Ndugu aliangalia akashindwa. Na huyu ndio huwa anapanguza hapa. Kwa hivyo alikuwa amemdharau akijua hana pesa, akijua hana gari, hana kazi, lakini akagundua kwamba kufanyia Mungu kazi si kumaanisha kwamba hauna kitu. Si kumaanisha kwamba we ni reject. You are rejected in every other place. Bali please usidharau mtu juu vile amevaa. Ndugu huyu aliaibika, akashindwa arudi kuchukua business card yake, akashindwa arudi kuchukua maneno yake, lakini ashasema please usidharau mtu kwa jinsi vile amevaa. Usidharau mtu kwa kile ambacho anafanya. Wa kuaibika ni wewe. Kwa hivyo don't ever dare kudharau mtu yeyote na kazi yake. Mheshimu tu. Ndugu mmoja hapa alikuwa bawabu hapa kwetu ambapo nafanya kazi. Alikuwa bawabu hapa. Ungedhani kwamba huyu ndugu hana kisomo. Lakini ndugu alikuwa amefika, amesoma, ana diploma yake. Na baada ya kaa hapa kidogo akatoka, akakusanya tu pesa, akajipanga, akaenda akafanya degree yake. Hai, acha tu. Sidharau dharau watu wewe. Utajipata unalilia chooni peke yako. Haya, nimeacha. Tabia chora zaidi. Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Achana na tabia kama hiyo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell, copy the link, share, nipe thumbs up, that is like, weka comment yako hapo. Ushaidharauliwa, mtu ashai kudharau. Madharau ni mbaya. Kwa hiyo basi kudharauliana ni mbaya. Sijui kama mimi nishaifika mahali mtu akadharau, lakini mwisho akagundua, oh, kumbe ni mimi mtu ambaye alikuwa anajua, ameshaimsikiza kwenye redio lakini hajui. Akanidharau akasema, mtu kama wewe kaeni kule nyuma, kule nyuma, na nikatii tu, ungefanya haya. Kumbe ndio nilikuwa na MC katika hiyo event. Kwa hivyo tabia mbaya sana kudharauliana. Subscribe, click notification bell, share, na Mungu akutende wema. Ushaidharauliwa nawe, tabia chwara. Haya. Bye bye.